Oh, blaza. Samahani bwana, kuna mtu mmoja anamuulizia.
Nani?
Anaitwa Magimba.
Wewe Magimba nani yako?
Magimba ni kakaangu, yani anatoka yeye anafuata mimi.
Mdogo wangu umepotea.
Sababu alinielekeza maeneo ndo haya.
Wewe mdogo wangu acha ubishi. Umepotea. Magimba kwao huku mbali. Hey, sura ndio mshikaji wa mweusi mweusi yule.
Eh, ndio huyo huyo.
Ah, sasa mimi simjui Magimba.
Unaweza ukanielekeza?
Mbali. Yaani kukuelekeza labda nikupeleke.
Asimkiza tu bwana.
Bure bure. Ah, mdogo wangu kuwa na heshima kwanza.
Sawa.
Wewe mtu mzima mtu hebu una shilingi ngapi?
Kabla za kuelekeza mpaka hela lakini.
Ah, mdogo wangu bora kama una 5,000 baridi nikupeleke. Ameingia cha kike ewa. Tamu. Sasa sikiliza bwana. Oh, Magimba. Wewe Magimba? Si ndio huyo au sio?
Ndio yeye huyo.
Ah, vipi janja?
Ah, basi ndio shakula chuma.
Kama kawa.
Makawaida.
Kama kawa bwana.
Baridi ndo mtani, kumbe maelekezo bei umeyaelewa.
Sasa sikia blaza, mimi nimekuja pale nimekuta mshikaji hapa amezungusha, ameniambia hapa nimepotea kabisa. Kaona ameniambia nipe 500 hapa ndo nielekeze mtaani kwako.
Kwa hiyo umechukua mitano ya janja au vipi?
Eh, mitano mimi nimechukua.
Wewe choma ndani, mimi nitamalizana naye kwa sababu huyu kijana anaonekana ana tamaa.
Baridi blaza, hapa mitano uko nayo lakini.
So tamaa babu, wewe ushanifanyia sana ubaya. Yaani kiufupi hapa UBAYA UBWELA.
Sasa hizo kauli zenu za UBAYA UBWELA ndo zinawaponzaga. Walahi nakwambia, si umechukua mitano ya dogo huyu?
Eh, nimechukua.
Oya, unauponza mwanangu.
Wewe usinitishe mimi mwenyewe chizi, mimi mwenyewe muuni.
Unauponza. We chizi eh?
Eh, muuni msela. Oi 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 oi.
We chizi, we muuni msela. Walahi mimi nakuvunjia yai usiku wewe. Rejesha mitano hiyo. Eh.
Wewe unitishi babu, mimi 5,000 ndio naenda kula na mke wangu.
Sawa, ila utauponza peke yako. Kula kula na mkeo, ila unauponza mwenyewe. Walahi.
Kacheze huko.
Wewe vipi?
Ah, yaani hapa muhimu mwenzako umeona nilikuwa nimetulia ndani. Ah, sasa unajua masiala Magimba kanitumia picha ya ngono. Ushaona? Kanitumia picha ya ngono nikasema ah, ngoja nikaiangalie chooni. Sasa wakati naiangalia kwenye simu nikashangaa mbona haitoi sauti? Ndio nikakumbuka kwamba ndani wamekuja mkwe na nani, yani watoto wako wako ndani, alafu sauti niliunganisha na Bluetooth. Kwa yani kifupi ile picha ya ngono mimi nimeishia kuangalia picha, mishindo kasikia baba mkwe na mama mkwe.
Unasemaje wewe?
Eh, masiala Magimba.
Jamani, aibu gani jamani, mama yangu mimi. Sura yangu naiweka wapi mimi jamani? Wewe baba wewe. Sasa nakwambia humu ndani uingie. Katafute
Afu usibwate na wewe
nisibote nini? Wewe unaona unachofanya cha maana?
cha Muhimbili.
Cha Muhimbili, eh? Naomba uondoke. Maana sura yako kila nikiona unazidisha kuzidisha hasira. Naomba uondoke.
Kuna vitu vidogo tu naona.
Vidogo, kuona cha maana sana ulichokifanya, si ndio?
Hamna.
Aya, naomba uondoke. Maana sura yako kila nikiona unazidisha kuzidisha hasira. Naomba uondoke.
Kuna vitu vidogo tu.
Toka.
Usibwate sasa na
Nisibote nini? Wewe cha maana cha maana.
sio cha maana, maana hospitali ya wilaya ile ya Ilala.
Haya, tangu kazi nenda bwana.
Kumkazi chanika sema cha hata cha Muhimbili hospitali ya taifa mke wangu. Ah. Tena mtoto bora nikukuona mdogo wangu. Kwanza ujambo.
Vipi tena? Tena shikamoo kaka.
Mara ba to bana kuonesha kitambi.
Kaka vipi, mbona tumbo wazi jamani mchana wote?
Ama unamuona hapa? Yaani hapa nashukuru nimekuona wewe. Bora uende kaniombe msamaha kwa wifi yako. Kiufupi nimeatindingana.
Kumekucha. Yaani kaka kila siku wewe tu, kila siku wewe tu unakosea.
Wewe na unaanza kunichamba mtoto mdogo hata heshima huna. Ukifanya hivyo unakuwa unanichamba mimi kakako.
Mwenzangu muda mwingine na mimi nachoka.
Unachoka eh? Sasa sikiliza, mimi ndo nakutuma pa kakako. Umesikia? Sema ndio kaka.
Ndio kaka.
Eh, nakwambiaje nenda kaniombe msamaha mwenzako nimeatindinganya. Umeona hivi kitumbo wazi hivi? Unaweza kushangaa hata wiki nikaekwa hivi hivi. Hapa kurudi mimi cheche.
He.
Au unajisikia raha kakako ninapodhalilika?
Hapana, sijisikii raha kaka.
Haya, kamwambie hivyo Hapa nimekutana na watu kibao wanakiona kitumbo changu mimi.
Kwa hiyo mwache nyumbani au?
Ndio.
Haya basi ngoja niende. Sijui kama atanielewa.
Haya.
Haya.
Wai niombe msamaha, wewe nipigie hata magoti kabisa.
Sasa nikupigiani mpigie wifi. Haya.
Wewe unajua wewe ndio chanzo cha matatizo yote haya. Unapoona mimi nimekuja kitumbo wazi hapa, wewe ndio chanzo cha matatizo. Haiwezekani wewe unitumie video ya ngono babu. Hapo unajua kabisa mimi mazingira nyumbani pale ninapoishi mimi na mtu unanitumiaje video ya ngono? Haya sawa, sasa umenitumia. Mimi mwenzako nilikuwa nimeconnect Bluetooth na simu. Ikabidi niende nitoke pale ndani niende nikaiangalie chooni. Nilivyoenda kule chooni na mbona hii simu haitoi sauti? Ndio nikakumbuka kumbe naangalia video haina sauti, sauti wanasikiliza watu ndani, alafu ndani alikuwa baba mkwe. Umeona sasa na mama mkwe. Kwa hiyo maana ile mishindo yote umesikiliza wazee. Hivi leo mimi sura yangu nitaiweka wapi mimi jamani?
Hey. Sura yako yaki hapa, hapo kule hivyo hivyo. Baba mkwe na baba mkwe wanasikiza mishindo ya Jerumani. Hadi raha.
Au sio?
Kwa hiyo kabisa mwanangu, wewe unaangalia picha tu kule watu hea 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 wanasikiliza kule.
Eh.
Ah, wewe adabu hao.
Sema nini mwanangu? Wewe si ndio umesababisha matatizo? Mimi mke wangu kanifukuza nyumbani. Oya, mimi mwenyewe msela afu ile oi oi. Mimi nakaa hapa hapa. Nipe shati tu hapa baba na mimi nivae.
Oya, shati sikupi, sikupi chochote, ubaya ubwela. Nakupa shati kimisingi hivi.
Ah, ubaya ubwela, si ndio maana?
Ubaya ubwela, udugu umara. Hapa hapa.
Ah?
Eh.
Au sio?
Au ndio?
Sisela yani mwanangu, si ndio maana yake?
Umo umo.
Shega.
Shega.
Chumba chako sinakijua. Oya babu, mimi nakaa hapa hapa.
Kwa swala la kukaa hapo wewe unaweza kwa cha kwanza unaweza kuponza kwa sababu mimi sina mke humo ndani.
Au sio?
Kama unavyojua mimi msela. Wewe mwenyewe sura yako mashallah.
Eh. Oya baridi mwanangu, shega.
Shega.
Mimi naingia ndani huko baridi tu. Eh. Wewe unajifanya chizi. Mimi mwenzako mweu.
Ushawahi kufunikwa gunia?
Baridi tu.
Ah.
Eh, mimi naingia geto.
Nenda.
Eh.
Sema adabu hauna.
Wewe adabu unayo? Adabu sina ila huruma ninayo.
Ile michezo unafanyaga na mwanae ndio alikuwa anamsikilizisha babako mkwe.
Nenda huko borani, mimi ndo naingia ndani kwako.
Nenda, mimi nitakukuta huko.
Sasa hivi.
Safi, niambie.
Msamehe kakaangu, naye mtu anakosea jamani.
Yaani kumsamehe kwa kosa lile. Bado kwanza. Hapana.
Msamehe wifi, sio vizuri unavyofanya. Unajua wewe na yeye mwili mmoja. Kakaangu akidhalilika na wewe unadhalilika wifi.
Yaani huyo kakako simsamei na sitomsamehe. Na tena nenda kamwambie kabisa huko. Simsamei na sitomsamehe. Mfikishie.
Basi wifi, kama nimekukosea na mimi nisamee bure.
Aka huyu yangu hujanikosea. Ila tuachane tu na hayo.
Haya wifi yangu.
Siku hizi uji kwangu.
Hamna pilika pilika nyingi.
Au sio? Haya.
Haya, ila ndio hivyo, mfikirie bwana.
Wewe tena na ndugu yako. Kwa
Haya.
Mke wangu, unajua vitu vingine vinazungumzika vizuri tu. Mimi nimekwambia siku ile alonisumbua ni magimba.
rafiki gani yule kumchagua wewe anakurusha vitu vya ajabu? Wewe utu uzima huo bado unaendelea kuangalia zile picha, huone taibu? Kaendelea kuzura tumbo lako hivyo hivyo wazi. Tunaendelea kujitibua.
Kodi yenyewe karibia inaisha, wewe niko.
Shemu kama shemu. La asubuhi shemu.
Nzuri.
Shemu bwana, nisaidie. Kwanza. Njaa inaniuma, nisaidie ma.
Hoi hoi vipi?
Ah, wewe acha tu. Na upili wetu nimetoka hapo kwenye tarumbeta hapo nimedunga. Nimechoka hoi. Sasa nashangaa kundi letu kwa watu hawa. Huyu mwenzangu leo ilikuwaje? Au yupo likizo?
Yaani mjinga hapa nina matatizo bado unaniongezea tena matatizo hii.
Ah, sasa hayo matatizo kusema ukweli. Tunadungaga wote huyu. Leo nashangaa bani pale kwanza hayo maji.
Wewe wetu mke wangu wewe utani.
Haya, wangu lete maji. Maana unanichekesha.
Utani.
Maji maarufu sana, anatoa hadi namba yule kwenye mziki akadunge.
Huyu wangu mwenzio hapa naye kaenda wapi?
Mke wangu. Nipo huku bwana na wayaovyula wa kwenye matarumbeta. Unajua mambo yetu na mwanangu huyo. Wote utanisamea hata wiki ijayo.